Hey, shalom shalom, habari za asubuhi. Leo nimeamka na habari njema. Biblia inasema kuna mbegu ziliangukia kwenye miba, kuna mbegu ziliangukia kwenye mbegu ambazo saizi zinapandwa kupitia wanaume, wanasema kwamba wanaongeza maumbile. Huo ni mpango wa shetani kutengeneza roho ya uzinzi, kwa sababu Mungu yeye alikuumbia kiwango fulani, Mungu alikuumbia kipimo fulani, alikupa na miaka ya kuishi kwamba miaka fulani wewe hautakuwepo. Sasa hivyo vitu unavyoongeza wewe, hivyo vitu baadaye vitakuja kukuletea madhara, vitakuja kukuletea shida. Kwa hiyo hasa hao wanaoongeza vitu fulani kwenye miili yao, ninakusisitiza na kusihi, naomba usifanye hivyo vitu kama hivyo. Acha kabisa kufanya vitu kama hivyo. Hakikisha unajilinda, kile alichokupa Mungu rizika nacho hicho hicho, kwa sababu hapo unapotaka kuongeza maumbile fulani, baadaye tena utataka uongeze tena, baadaye utataka uongeze tena, kwa sababu ile roho ya uzinzi itakaa ndani yako. Utakuwa unatamani kulala na huyu, utatamani ulale na huyu, ili wewe unaona kipimo chako kinafanya kazi vizuri. Uangalie watu watakao kusifu, kumbe ni ujinga tu, hamna kitu, hakuna kusifiwa, ila baadaye utakuta unajimaliza. Kwa sababu fikiria, je, baada ya mwaka utakuwa unatoa hela ya kununua dawa? Kama ni 100,000 utakuwa unanunua dawa. Je, ile dawa kama utatumia miezi miwili ikaisha, utaenda kununua nyingine? Maana hivyo vitu vinavyotengenezwa na wanadamu huwa vina tabia ya kuishiwa nguvu na huwa vina tabia ya kuchuja. Sasa kile alichoumba Mungu huwa hakichuji na wala hakiishi, labda mpaka Yesu mwenyewe aseme mwanangu njoo kwangu. Lakini chochote kile kinachotengenezwa na mwanadamu huwa kina tabia ya kuishiwa nguvu na baadaye kina expire au kinakufa kabisa. Kwa hiyo wewe unayoongeza maumbile, unayotengeneza makalio, unayotengeneza sijui pua, sikiliza nikwambie, unaharibu ngozi yako. Tumeona watu ambao wanachora tattoo mpaka saizi mikono inakufa, inabadilika. Kwa hiyo wewe unayeongeza uume, wewe unayeongeza jinsia tofauti tofauti, unajiongeza. Sikiliza, Yesu ameniambia baadaye kuna shida inakuja kutokea. Inaweza ikaleta kansa, au inaweza ikaleta ugonjwa wowote. Kwa hiyo naomba uwe mwangalifu. Ikiwezekana usitumie hivyo vitu. Usitumie hicho kitu ambacho wao wanakuletea ni kipimo. Kuna vitu vingine ni vya kichawi, kuna vitu vingine ni vya kishirikina. Acha kuongeza. Kama unataka kuongeza hicho kitu, muombe Mungu, funga na kuomba. Acha kufuatilia vitu ambavyo unaongeza. Je, wewe tukikwambia saa hizi ongeza mkono wako, unaweza kuongeza? Ongeza nywele zako, unaweza kuongeza? Ongeza pua yako, unaweza kuongeza? Ukweli ni haiwezekani. Kwa hiyo shetani anatengeneza mpango duniani wa kuhakikisha analeta uzinzi duniani, kwa sababu utakapoongeza hayo maumbile utakuwa unatamani kulala mpaka na wanaume. Hivyo uwe mwangalifu, uwe mwangalifu. Ndio maana naona mpaka saa hizi shetani ameamua kumwaga mpaka simu za mkopo, ni mradi tu aiteke dunia, kwa sababu 666 itaanza kufanya kazi, na mpaka sasa imeshaanza kufanya kazi, ila bado haijaamuliwa ile nguvu yenyewe. Lakini angalia saa hizi ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya simu. Vitu vingi ukiviona kwenye simu vinaweza vikakuchanganya akili. Mambo yote shetani, dunia yote ipo kwenye simu. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Ndio maana shetani ameamua kumwaga masimu ya mkopo, amemwaga kila kitu, anakimwaga hapo, nguvu sijui nini. Uwe mwangalifu na kuombea kwa jina la Yesu. Shetani asikuvuruge kupitia simu. Shetani asikuvuruge kupitia mitandao na watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto na nguvu ya upako katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya uzinzi, ninavunja roho ya laana ya dhambi itoke kwa watu wa Tanzania, itoke kwa ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na hao wanaotengeneza hivyo vifaa vya kuongeza nguvu ninavifunga visifanye kazi, visitoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi njema.